Yes. Producer, ongeza volume, kila mmoja asikie story hii ya kutoka tauni moja ni kidogo tu. Babisi Raiwai, mko wapi?
Master Skills.
Kweli mimi nilikuwa natembea tauni kidogo sana, mali nimezaliwa Sultan Amudu, mimi kijana ha Mastermind. Nilishangaa sana kukutana kweli na mrembo mmoja, akaniambia yeye kweli amepotea njia, nimuoneshe njia ya kutokelezea aelekee saidi za Emali, kwa sababu yeye anaishi Emali na mimi naishi Sultan Hamud, na yeye kweli anaishi mtaa wa Emali na mimi naishi Sultan. Sasa hapo tutasaidianaje? Na mimi ndiyo nikamwambia, hebu fika pale stage uulize gari kwenda Emali, ukifika hapo utapata matatu peleke Emali, na mimi wacha nipandie hii kona nifike pale kwa keja. Basi yeye akaniambia ni sawa, wacha basi niangalie ule. Mimi kufika pale hivi kwa keja, kurudi tena mimi kurudi hapo sokoni, ngamkuta tena, kamuuliza, kwani sister, bado wewe hujaelekea kwa nyumba yako Emali? Akaniambia bado sijafika. Kamuuliza, kwani kuna shida gani hiyo imefanya wewe usifike nyumbani Emali? Sister akanijibu hivi, amekuta gari kona fea mingi. Na mimi hapo nikamuuliza, ati gari kona fea mingi imefikia ngapi? Akanambia 100, na saa hizo kweli ni usiku, wacha mimi tu nimsaidie, wacha kweli mpatia 100. Akaniambia wacha hiyo 100 kaa nayo, twende kwa nyumba. Na mimi ndio nikamwambia ni sawa, lakini usilete maneno mengine, stori za mademu wa soko soko mimi sitaki, mimi nataka mademu wa huko kijijini ndani ndani. Sister hapo akanionyesha pia yeye ako wa kijijini, yeye siyo wa mjini wa soko soko, yeye ni wa kijijini. Kamwambia ni sawa, ile iko wewe tuliza, kupeleke kwangu kwa keja, uende tu kapumzike. Asubuhi